Haya, na imani kwamba habari hiyo kwa wanafunzi na wazazi ni muhimu sana. Tuachane na hayo, tusonge mbele ambapo baadhi ya viongozi kutoka kaunti ya Kwale wamepinga pendekezo la halmashauri ya kitaifa ya barabara kuu nchini KENHA kutoza ada kwa matumizi ya barabara ya kando ya Dongo-Kundu. Barabara hiyo inayounganisha eneo la Miritini kaunti ya Mombasa hadi Kibundani katika kaunti ya Kwale ilifunguliwa kwa umma kwa muda wa siku tatu zilizopita. Wakiongozwa na seneta maalum wa chama cha UDA Raphael Chimera, viongozi hao walisema hawataruhusu wananchi kunyanyaswa ilhali barabara hiyo ilijengwa kwa kutumia pesa za walipa kodi. Kwa mujibu wa halmashauri ya KENHA, sera ya utozaji ada hiyo itapitia ukaguzi wa umma na itatekelezwa tu iwapo itaidhinishwa. Barabara hiyo ya kando ya Dongo-Kundu iliyogharimu mabilioni ya pesa na ambayo pia inajulikana kama barabara ya kando ya kusini mwa Mombasa ilikuwa imeratibiwa kukamilika mwezi Machi mwaka jana.
Yetu kwa kutufungulia hii barabara ya Dongo-Kundu. Ila tu mimi kwa niaba ya wananchi wa Ng'ombeni, kwa niaba ya wananchi wa Kwale na kwa niaba ya wananchi wote wa Kenya ambao wanapania kutumia hii barabara ya Dongo-Kundu, mimi naomba hii barabara iwe bure, tusiruhusiwe kutozwa hata shilingi moja.
Kama ni bypass ziko nyingi Kenya, na sioni kwa nini hii iwe ya mwanzo ya watu kwamba walipe ndio waweze kuvuka huku.
Tunapinga hilo swala la watu kutozwa cess katika hii barabara yetu ya Dongo-Kundu. Hatutakubali, kwa sababu wakitaka kuanzisha hapa kulipisha, waanzishe pale Thika Super Highway.